Kwa hiyo leo umeamua mwenyewe ukapike, sio?
Yeah.
Safi.
Okay. Au kuna jingine?
Amna, nikitolee wapi?
Basi ngoja mimi nikaendelee kuandaa.
Haya, sawa.
Nisikwambie sasa. Yaani jana nusu kidogo Maya nikute. Wakati nachukua chupa kule ili nifanye maandalizi ya uji, alinikuta, yaani moyo nikashtuka pa. Ila kizuri niliweza kujizuia. Hajagundua kitu chochote kile, maana nilijua nimemdanganya vipi.
Hilo ndo la msingi Tatiana. Umefanya kitu kizuri kuhakikisha hajagundua, kwa sababu angegundua ilikuwa tumeharibu mchezo wote.
Ni kweli naelewa hilo. Kwa hiyo naelewa tunatakiwa tuwe makini sana. Maana tusipokuwa makini kila kitu kitakuwa hadharani mapema sana. Na tutafanikisha huo mpango kabisa.
Sawa, mimi nakuaminia. Yaani wewe ndo mastermind katika mchezo. Vipi lakini maendeleo yapoje?
Namshukuru Mungu sana na nina furaha kwa sababu maendeleo sasa hivi ni mazuri sana, sio kama awali. Ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri zaidi na mipango yetu.
Nashukuru sana, yani unalipambania sana ile jambo kama la kwako. Sijui hata nitakulipa nini.
Sidhani kama kuna cha kunilipa. Ni wema tu na Mungu ndo amesababisha yote haya. Cha msingi tu mmekuwa ndugu kwangu. Ndio jambo ambalo nalifurahia kwa sasa. Kwa sababu nilikuwa peke yangu na nilikuwa mpweke sana. Mimi niwashukuru nyie kwa kuja kukaa na mimi. Nimefurahi sana.
Kuna muda natamani kujua huo upweke wako ulikuwa ni wa muda gani mpaka inafikia hatua kwamba unahitaji kuishi na watu kama sisi. Ila sawa, nadhani siku tukipata muda tutaliongelea.
Ndio, wakati ukifika utajua ukweli. Nitakuelezea kila kitu. Kwa hiyo sio na shaka kuhusu hilo. Kwa sasa tu tufuate ratiba iliyopo.
Basi mimi nadhani tunaweza tukaondoka sasa hivi.
Yeah, basi ngoja nirudishe geti afu tuondoke.
Mai, mimi naomba nisamehe sana. Najua kuna mengi ambayo nimefanya mbaya kwa sawa, lakini licha ya yote mimi ni mwanadamu. Ninapokiri kosa langu ambalo nimefanya, hakuna haja ya kunikalia kimya kiasi hicho, zaidi kuninyanyasa humu ndani, kuninyanyapaa unavyotaka wewe. Mimi siongei chochote kile sababu najua ni mkosaji, lakini pia niko mbele yako hapa, nakiri kwamba nimekosea Mai, naomba nisamehe. Najua mengi nimefanya mbaya yako sawa kwa upande wako na pia kwa bro. Inatakiwa utambue kitu kimoja kwamba katika maisha hakuna mtu mkamilifu, kila mtu anakosea, na anapokosea, anapotambua kosa lake, basi anasamehewa. Mai, kuna haja gani ya kukaa kimya? Mai, please naomba unisamehe sana, naomba unisamehe Mai.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako mimi nakunyanyasa, si ndio? Nakunyanyasa na kunyanyapaa, sio? Remi, sitaki kumkera Twizy, ndio maana niliamua kukaa mbali na wewe. Kwa sababu mara ya mwisho naongea na Twizy, nilimwahidi kwamba sitokuja kuingilia tena mambo yenu ya kifamilia. Lakini nashangaa sijui kwa nini bado unanifuatafuata. Hivi kirahisi tu Hata wewe ungekuwa mimi ungekubali msamaha? Unajua kakako alipitia maisha magumu kiasi gani baada ya kifo cha mamangu? Hivi una habari kwamba kakako alikuwa bado kidogo anifia mikononi?
Hapana Mai, mimi nimekubali kuanza upya kabisa haya maisha. Yaani nimekubali kuwa mpya, namaanisha makosa ambayo nimeyafanya hapa zamani sihitaji tena jirudie kwa mara hii. Sitaki kujua yote yaliyopita Mai. Ninachotaka kufahamu msamaha wangu tu kwa upande wako. Jaribu kunielewa Mai, mimi nisamehe sana. Najua nilikukwaza vingi, lakini licha ya yote mimi naomba msamaha kwako. Hata kama usiponisamehe haimaanishi kwamba mimi sitoishi, nitaishi, nitakukwaza tu ndani. Ni vyema ungenisamehe tu, huenda inaweza kusaidia.
Maneno peke yake hayawezi kukiri kosa ambalo umelifanya. Mimi nitawezaje kukuamini? Inabidi uthibitishe, nijue kabisa kwamba unajutia makosa uliyofanya na hutaki kurudia tena. La sivyo, sidhani kama naweza nikakuelewa.
Mradi nithibitishe, si ndio? Mimi nipo radhi kuthibitisha hilo kwa kumwaga damu ama kwa jasho. Mradi uamini kwamba nipo ridhaa kabisa kwa kile kosa langu kwa upande wako.
Nalitarajia hilo, lakini sidhani kama unaweza ukawaumiza watu wengine kwa sasa hivi.
Twizy, naelewa hali anayopitia Mai kwa sasa hivi. Naomba nimpeleke ndani akapumzike. Mai, naomba tuende ndani ukapumzike.
Tatiana, kuna kitu nataka nikuulize na naomba unipe majibu kamili bila kunikwepesha.
Oh, wow. Niulize chochote kile ambacho unahitaji kuniuliza. Mimi nitakujibu, wala usiogope.
Hivi kuna ajenda gani inayoendelea kati yako na Twizy? Kwa sababu mmekuwa mpo karibu sana. Isitoshe, yani mnatoka wote, mnarudi wote. Vikao vimekuwa haviishi humu ndani baina yako na Twizy. Yaani imefikia hatua Twizy anakupa muda wake mwingi sana kuliko kukaa na mimi. Kitendo hicho kinaniumiza. Nikaona ni bora nije kukwambia kwa sababu kunapoelekea nahisi mambo yatakuwa sio mazuri. Hivi unaweza kuniambia kuna kitu gani kinachoendelea hapo katikati?
Unataka kujua kweli? Basi sawa, acha nikwambie. Ila nikuombe tu utoe hofu na mashaka juu ya Twizy. Na kwangu pia. Mimi na Twizy hamna chochote kinachoendelea. Kuna mambo tu ambayo tunaweka sawa. Ipo siku utakuja kuelewa. Japo unaona kama Twizy hakujali sana, ila Twizy anakujali na anakupenda sana. Muamini sana mwanaume wako.
Ni rahisi. Ni rahisi sana wewe kuzungumza hivyo. Nahisi unaelewa Tatiana. Wewe ni mwanamke kama nilivyo mimi. Hebu jaribu kufikiria kama ungekuwa na mwanaume. Mwanzoni mlikuwa mnaishi vizuri tu, anakujali, muda mwingi yuko na wewe, mnaongea. Ghafla tu akaja kubadilika.
Tena akawa na mazoea na mtoto wa kike. Sijakataa kwa sababu sasa hivi nakuchukulia kama ndugu yangu, lakini naona mnavuka mipaka sasa. Kwa hiyo nahisi hata kama ungekuwa mimi lazima ungejisikia vibaya. Najaribu kukuambia hivi, nahisi unakumbuka kabla sijaja hapa ndani nilishawahi kukuambia kuhusu swala kama hili, lakini nahisi mwenzangu kama umesahau. Nisikufiche Tatiana, jambo hili linaniumiza sana. Nakosa muda wa kukaa na mtu wangu kuongea vizuri, anashindwa kujua kwa sasa hivi napitia hali gani. Yaani akae na mimi kuniuliza naendeleaje. Muda mwingi namuona yuko na wewe tu. Yaani hiyo hali inaniumiza sana. Kama hamna kitu chochote cha msingi kinachoendelea kati yenu, naomba upunguze ukaribu na Twizy kwa kiasi kidogo, ili na yeye ajaribu kunikumbuka kama mwanamke wake. Na kuomba Tatiana.
Nikuombe samahani Mai. Najua uvivu wa kukusumbua. Mimi wala hakuna chochote kibaya kinachoendelea mimi na Twizy. Naomba kuwa na moyo wa subira.
Mimi nahisi ya kwangu nishamaliza. Yalikuwa hayo tu. Kwa heri.
Twizy, mimi nadhani huu ndio muda mwafaka kumwambia Mai ukweli. Kwa sababu ana wasiwasi mkubwa sana kati yangu mimi na wewe. Na nadhani atapoteza furaha yake. Nafikiri unaliona hilo.
Hapana Tatiana. Mimi nadhani nikimfahamisha atakuwa na maswali mengi sana kichwani. Nitamtoa kabisa kwenye mchezo. Tuendelee kuvutavuta muda kidogo.
Nakuelewa Twizy unamaanisha nini. Lakini kumbuka Mai ni furaha yako. Na wewe ni furaha yake. Ukaribu wangu mimi na wewe unamfanya sana nakuwa na wasiwasi. Nadhani nitafikia stage ambayo atatamani kuondoka mbali na hapa. Nakuomba tumueleze tu ukweli.
Sawa. Nitaongea naye.
Basi sawa, naamini katika hilo atakuelewa.
Vipi? Mbona kama unaonekana uko sawa?
Nawaza jinsi unavyonichukulia. Sijui unaniona ni mtu aina gani. Naona kama huniamini hivi.
Kwa hali inayoendelea sasa hivi kukutilia mashaka ni haki yangu, kwa sababu sikuelewi na wewe hutaki nikuelewe. Isitoshe, mimi simchukii Remi wala sijawahi kufikiria kumchukia. Kikubwa tu nilikuwa najitahidi kukulinda wewe, kwa sababu nitajisikia vibaya kama akiendelea kusababisha matatizo zaidi. Na kwa jinsi nilivyomuona, sikufikiria kama ana nia ya kubadilika. Ndio maana nilikuwa na hofu sana dhidi ya maisha yako, kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu na unaelewa hilo. Isitoshe, ukaribu wako na Tatiana mimi siuelewi. Yaani sijui ni vitu gani vya msingi ambavyo mnaviongea haviishi kila siku.
Maya, mimi naomba uniamini. Unajua mwisho wa haya yote mimi naamini kabisa utaenda kuelewa kwa nini nafanya haya yote. Tatiana sio mtu mbaya kama jinsi unavyofikiria. Na wala mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya. Lakini kwa sasa Muda wa kuongea bado. Mimi naomba tu endelea kuniamini na kuwa mvumilivu. Baadaye utanielewa.
Sijasema kwamba Tatiana ni mtu mbaya kwetu, lakini mimi ni mwanamke. Vitu vingine unavyofanya kwa mwanamke mwenzangu lazima nijisikie vibaya. Nashindwa kustahimili vitu ambavyo naviona mnavifanya kati yako wewe na huyu Tatiana. Kwa hiyo lazima niwe na mashaka na wewe. Basi angalau hiyo nusu ya furaha tuipate tukiwa hapa. Nakupenda sana Twizy.
Na imani na wewe Mai. Unajua umepata mwanaume sahihi sana. Na usichokijua ni kwamba nakupenda sana. Na siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuumiza moyo wako.
Nakuamini sana Twizy. Wewe ni sehemu ya maisha yangu. Na natamani hizi changamoto zote zipite ili niweze kupata muda na wewe.
Mai, wewe ndio tulizo la moyo wangu. Niko hapa kwa ajili yako. Unatakiwa uamini kwamba haya yote yataisha.
Kwani hujanimisi?
Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Basi njoo tupumzike.
Au mwenzetu vipi? Naona leo asubuhi asubuhi umekuwa na nuru ya kuwa na furaha kiasi hicho. Shida nini?
Hamna, kawaida tu mbona.
Hapana bana, sio kawaida yako. Hebu nishirikishe na mimi hiyo furaha. Walau na mimi nicheke kidogo.
Hamna kitu chochote kilichotokea. Basi tu ni vile nahisi sasa hivi nimekuwa kiakili. Kwa hiyo naona haina haja ya makasiriko tena. Acha niache tu vitu vipite.
Wow, napenda sana ukiwa na furaha. Napenda sana kuona tabasamu lako. Sipendi kukuona kila wakati ulivyokuwa unanuna, unalia. Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda, unazidi kuelewa. Najua ni hali gani unayopitia, lakini naamini ipo siku utaelewa zaidi. Utakuwa na furaha zaidi ya hiyo ulionayo kwa sasa.
Ni kweli najitahidi sana kutaka kuelewa ni nini ambacho unakifanya, lakini naona isiwe shida, bora tu niwe na furaha. Sitomuuliza kitu wala sitotaka kujaji kitu.
Ni kweli Mai, lakini unajua nini? Wewe ni mwanamke jasiri sana. Kwa hiyo unapaswa uwe hivyo hivyo. Yaani moyo wako ulionao ni kuliko mwanamke yoyote yule. Nakupenda sana Mai.
Nakupenda pia.
Alafu kingine Mai, natamani kufanya uwe na furaha zaidi sana. Sijui kama unajua ni kiasi gani nakupenda sana. Natamani uwe zaidi ya ndugu kwangu. Natamani uwe mdogo wangu wa damu. Japo kama mwanzo nilivyokuambia niko peke yangu. Ndio maana nawishi sana uwe mdogo wangu.
Usijali. Mimi na wewe kwa sasa hivi ni zaidi ya ndugu. Na kwa vyote ambavyo nilikuwa nakufanyia mwanzo au kwa jinsi ambavyo nilikupokea, nahisi haikuwa vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kukuomba msamaha, kwa sababu kwa sasa hivi nimegundua wewe ni mtu safi sana, pia mwenye roho nzuri. Mungu kakubariki sana. Nahisi kama nilifanya makosa vile kukupokea kwa namna ile, najisikia vibaya, ila naamini umenisamehe, si ndio?
Ndiyo Mai, mbona mimi nilishasahau kila kitu. Unajua hakuna mtu ambaye anaweza kuamini kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wewe kunifikiria vibaya, kunihisi vibaya. Kwa hiyo usiwe na shaka na kitu chochote kile. Mimi nishasahau kila kitu.
Basi mimi na
Samahani.
Naomba nikapokea simu mara moja.
Sawa.
Samahani, nimepata dharura mara moja. Kwa hiyo ni simu muhimu sana. Naomba nitoke.
Sawa, hamna shida. Safari njema.
Raj, nakushukuru sana kuweza kumsaidia mgonjwa wangu. Unajua katika kipindi chote hiki sijapokea malalamishi yoyote. Mgonjwa wangu yupo comfortable kabisa kuweza kuwepo hapa. Mimi nakushukuru. Ni kweli kitu kimoja Raj. Hii kazi ukiweza kuifanya mpaka mwisho, mshahara ambao tumekubaliana nitakupa mara mbili yake. Yaani nitakupa double.
Nikutoe wasiwasi bosi. Nimejifunza siku nyingi sana kuishi na watu kama hao. Isitoshe mgonjwa wako wewe ndo mgonjwa wangu mimi. Hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru sana kuweza kulitambua hilo Raj. Naomba nikuachie maagizo. Hakikisha mtu yoyote haingii hapa ndani. Na kama akija, hakikisha unanipa taarifa.
Sawa bosi, sijali kuhusu hilo. Nitazingatia.
Sawa. Endelea kuhakikisha mazingira yanakuwa salama, usafi. Alafu baada ya hapo nitahakikisha ahadi ambayo nimekupa inatimia. Nitakulipa double. Sawa. Basi baadaye.
Asante sana bosi. Mungu akufanyie wepesi.
Karibu chakula. Usipotosheka utaniambia.
Asante.
Naona shemeji yako ameamua kukuandalia chakula kwa mikono yake mwenyewe leo. Vipi? Hauenjoy kwamba shemeji yako amekuandalia chakula? Sikuoni ukaendelea kula. Wow. Unasikiaje ladha ya chakula hicho unachokula sasa hivi? Inaonyesha chakula kweli ni kitamu. Na ndio maana naendelea kula. Ila samahani kama hutojali. Nahitaji kujua maisha yako. Alafu pia sana sana nahitaji kujua kuhusiana na huyo mwanamke aliyekusababishia ukawa na maisha mabaya kiasi hicho. Unaweza kuniambia?